Kabla ya hizo kesi kufunguliwa, tarehe 9 mwezi Julai, Samia Suluhu Hassan alitoa kauli akiwa Ikulu Zanzibar, akihusanisha kati ya maandamano na ugaidi, wanaharakati na ugaidi. Alafu siku chache baadaye kasi ya kamata kamata na kubambikizia kesi za ugaidi ikaongezeka sana. Kwa hizi si kesi za kusema DPP alindwe kwa sababu kuna haki anayoipigania kwa maslahi ya nchi, sababu katiba ya nchi ibara ya 59B inatamka masharti kwa DPP pamoja na uhuru wake. Anatakiwa awe na nia njema, asimamie maslahi ya umma na mambo mengine kama hayo. Hizo kesi na kesi zio za ukweli. Hizo kesi hazina hivyo vigezo. Tarehe 10 niliwaambia hapa kabla kamata kamata haijaongezeka, nikawaambia hiyo kauli ya Samia Suluhu itasababisha watu wakamatwe na kubambikiwa kesi za ugaidi. Na ndicho kilichotokea. Kwa ni mfumo mzima. DPP tunamsema Mwakitalu kwa sababu tu ndio ameshikilia mikoba kwa katiba na sheria ya kupeleka mashauri mahakamani. Lakini tunajua kesi zimeanzia kwa polisi, kwa maana ya IGP Wambura na timu yake. Kesi zimeanzia kwa ofisi ya DCI, mchunguzi wa makosa ya jinai. Tunafahamu vile vile kwamba kesi nyingine vile vile zina mikono ya idara ya usalama wa taifa katika kuambikizia kesi, wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo ndio wanamsaidia Suluhu kupata suluhu, lakini kumbe hizo kesi zinageuka kuwa ni silaha ya mapambano dhidi ya Chadema. Na kama sisi tunashambuliwa, sisi hatuwezi kuacha kuendelea kupambana, kulinda chama, kulinda na watu wetu na kulinda wananchi. Kwa tunaomba Watanzania watuelewe, na kwa mzigo huo wa kesi za ugaidi zilizopo, jamii ya kimataifa isiingie kwenye mtego wa ulaghai kwamba kuna mazungumzo Tanzania, kwamba kuna maridhiano Tanzania. Huwezi kuzungumza, mdomo unazungumza mazungumzo, unazungumza maridhiano, matendo yamefungua silaha ya kesi za ugaidi, weaponization of the court system. Mahakama zinatumika tu kama nyenzo ya kuwashikilia watu, kuwapeleka magerezani. Jambo hili halikubaliki ndani ya nchi na halipaswi kukubalika kimataifa. Na Samia wakati anazungumza ametumia nukuu akasema responsibility and prosperity, kwamba prosperity inatanguliwa na responsibility. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba responsibility juu ya Tanzania haiko kwa Samia Suluhu Hassan peke yake na serikali haramu, batili, katili iliyoko madarakani. Responsibility ni ya wote, Watanzania wote, na responsibility vile vile ni ya jamii ya kimataifa, ambapo Tanzania imesaini mikataba ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kunahitajika international responsibility. Responsibility ya UN, responsibility ya SADC, responsibility ya African Union, responsibility ya EU, responsibility ya mdau yoyote wa kimataifa ambaye anajua masharti ya kimkataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeingia, atimize wajibu kwa kadiri anavyoweza kuutimiza. Ni responsibility vile vile ya ndani. Kwa mwelekeo huo uliotoka mpaka sasa, Samia Suluhu Hassan hawezi kuachiwa kwamba ndio akabeba jambo la mazungumzo ya maridhiano, kwa sababu tayari formula inakosewa. Tayari ameshatamka kwamba kwanza anaendelea kuitambua tume ya Chande, pili amesema karibuni atateua wajumbe wa tume ya Jaji Lila, ile tume ya uchunguzi wa jinai, tume ambayo inajengea kwenye ripoti ya Chande ambayo tayari imeshakosewa, tume ambayo inatuhuma ya kwamba inaundwa kutaka kuwalenga watu, kuilenga Chadema, kumlenga Lissu. Sasa yeye amefunga masikio, anaendelea na tume ya Lila. Wakati huo huo anasema amebadili kidogo msimamo, ambalo ni jambo unaweza ukaliona amesogea kidogo kutoka katika kauli aliyoitoa mwezi Aprili, ambapo alikuwa amesema tume zitakuwa nne: tume ya Chande, baada ya hapo tume ya jinai, baada ya hapo tume ya maridhiano, baada ya hapo tume ya katiba. Sasa amesema kwamba kutaundwa tume ya maridhiano itakayohusika na katiba. Kwa ukisikiliza kijuujuu unaweza kudhani sasa mchakato wa katiba unaanza, lakini haya yanatolewa wakati Lissu yuko gerezani, na Lissu ni kiunganishi cha Watanzania wengi sana. Haya yanaendelea, Chadema inashambuliwa, viongozi wake Kwa kesi ya ugaidi, wakati huo kuna mamluki wanatumika dhidi ya Chadema na mamluki ambao wana ukaribu na watawala. Unaona kabisa kwamba huku wanatangaza amani, huku wanaendelea na vita. Kwa hiyo ni jambo ambayo watu wasome alama za nyakati. Na katika hali hii niwaombe viongozi wa dini wa Tanzania, wako wengi, lakini hasa madhehebu makuu ya nchi yetu, Waislamu kwa Wakristo. Kwanza kile alichokisema Samia Suluhu wakati anapokea ripoti ya Chande mwezi Aprili kwamba kwa hali iliyotokea mwaka 2025 na hali ya nchi yetu, nchi inahitaji uponyaji, nchi inahitaji maombi ya taifa ya uponyaji, na akanukuu aya za Qurani na Biblia. Lakini toka wakati huo hakijafanyika. Ni wajibu sasa wa viongozi wa dini, Waislamu kwa Wakristo, kukaa pamoja, kwa sababu hawa walioko hawawezi, hawana uwezo huo, hawana uadilifu huo, hawana kukubalika huko. Wakae watafute namna, tuombe toba ya nchi yetu, tuombe uponyaji wa nchi yetu, lakini wasiishie tu kuomba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atende miujiza yake ya haki. Lakini wakati huo huo viongozi wa dini wana mamlaka, wale wenye kuheshimika, wale wenye kuishi haki na uadilifu, wana mamlaka ya kuwa wapatanishi wa haki wa ndani, wasuluhishi wa haki wa ndani, ili waweze kushirikiana na wapatanishi na wasuluhishi wengine wa kimataifa kutafuta namna ya kutoka kama taifa. Ni vyema tukazisikia sauti za viongozi wa dini na sio sauti tu za maneno. Ni vyema vile vile tukaona jitihada. Tunawashukuru kwa nyakati mbalimbali, wako ambao wameonyesha jitihada nyingi sana, lakini nawaomba msichoke. Nchi bado inawahitaji. Misimamo yenu dhidi ya batil ya kutaka haki inahitajika. Sauti yenu ya kinabii inahitajika. Niwaombe sana viongozi wa dini nao waweze kuendelea kutimiza wajibu walioanza, na wale ambao hawakuanza waanze, kwa sababu jambo hili, mambo haya yanayoendelea sio ya Chadema na CCM pekee. Haya ni mambo ya nchi. Na ukishazungumza mambo ya nchi, viongozi wa dini na viongozi wa kiroho ambao kwa imani zetu tunaona ni wawakilishi wa kazi ya Mungu hapa duniani, wana wajibu. Wana wajibu na hilo ni ombi kwao. Wafahamu tu kwamba, nimalize kwa ufupi kwenye hili. Nilisema juu ya msimamo wa mwenyekiti Tundu Lissu ni ule ule msimamo wa chama, na sisemi haya kwa kuyasema tu kwa nasibu. Pamoja na kuwa tumezuiwa kumuona gerezani, hatukutoa kauli toka tarehe 30 rais alivyozungumza, kwa sababu rais alitumia maneno akasema, na nukuu alichokisema, kuna mwenzetu mmoja bado anaendelea kutafakari, tunaendelea kupokea misukumo yake, condition zake, matakwa yake. Akaendelea, ndio mambo yanavyoendeshwa katika nchi. Katika hali ya kawaida sisi viongozi wa Chadema tulioko nje tuliona hii kauli haituhusu, kwa sababu hatujawahi kuanza kutafakari, kwa maana kama vile kubadilisha msimamo au nini. Hatujakaa kikao cha chama kutofanya hiki. Kwa rais hakusema kitu sahihi, hakusema kitu sahihi kabisa kuhusu Chadema. Lakini kwa sababu hakutaja Chadema, akasema labda pengine hiyo tafakari mbadala inamhusu mwenyekiti Tundu Lissu gerezani. Kafanya utaratibu wa kujua msimamo wa mwenyekiti ni upi kwa siku kadhaa. Tukapata moja, toka azungumze na aliyekuwa rais wa Malawi Chakwera aliyekuja kwa niaba ya UN, hakuna msuluhishi au mtu mwingine aliyefanya mazungumzo naye ikiwemo wa serikali. Kwa hoja ya kutafakari haihusiki kabisa. Hilo la kwanza. La pili, amesema position ya chama ibaki pale pale, na kama nitatumia neno lake, ule moto uendelee, ule moto uendelee. Kwa hiyo hii ya kutafakari si kweli kwa Chadema wala si kweli kwa mwenyekiti Tundu Lissu. Na niwaombe Watanzania mumuombee mwenyekiti Tundu Lissu. Sababu taarifa nilizozipata hapa mwisho ni kwamba hali yake ya kiafya kwa kiwango fulani haiko vizuri. Kwa kawaida Alikuwa ana uwezo wa kuzunguka kwenye mazoezi kwa siku, alikuwa anasema kwamba anazunguka raundi 50 kwa mazoezi ya kuzunguka, lakini sasa anazunguka raundi 20 peke yake kwa sababu ya maumivu makubwa ya nyonga na maeneo mengine ya nchi. Tumwombee Mwenyekiti Tundu Lissu, tujitokeze kwa wingi kumuona mahakamani atakapoletwa tarehe 10 mwezi Agosti. Lakini ufumbuzi wa jambo hili ni rahisi sana, wala hakuna sababu ya kupoteza muda wa mahakama na kupoteza muda wa Watanzania mahakamani. Ni mkurugenzi wa mashtaka tu kufanya kama kile alichokifanya wakati mwaka 2021 mpaka 2022 aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati huo, mwenyekiti Freeman Mbowe alipobambikiwa kesi ya ugaidi akawa gerezani kwa miezi. Baadaye ukweli na hekima ikatawala, kesi ikafutwa. Sasa ukweli huo huo na hekima itamalaki hapa. Tusiendelee kuzungumza chochote bila kwanza kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu kufutwa, awe huru. Tukae vikao kama chama, tujipange kwenda mbele. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.